Sabri Zamil Almendhry.
Hajar rahimahullah ta'ala alikaa chini ya mwalimu wake miaka 10 asoma, amlazimu yule mwalimu wake. Kana as-salafu yas'auna lilintifa'i min al-ulama bikulli sabil, na salaf walikuwa kila njia wanaoipata kunufaika na wanaoviona wakiitumia. Wayasbiruna ala dhalika, na wana subra. Yawezekana kwa yule mwalimu mkali Al-A'mash rahimahullah ta'ala alikuwa na mbwa, wakija wanafunzi wamfungue yule mbwa kisha wamwamrisha wafukuze. Nyinyi mwafikiri mngesoma leo ingelikuwa Al-A'mash asomesha? Wallahi nakuwa pia wanafunzi wa leo hawezi kusoma. Yule mwalimu chizi yule ataitwa hivyo, ana mbwa bwana, yomfungua kitufukuza bwana. Sasa walikuwa wakifukuzwa, wanaotafuta njia mpaka kufika kwake ni wachache, na yeye ilikuwa iwataka hivyo. Hawa ndio wa kweli, wale waliokimbia, wale wakaenda zao, wale waongo, wale hawataki kusoma. Hataki watu wengi ambao hawana faida na yeye, waje watu wanaotaka kusoma. Kimwona tu waanza kuja wale, naambia yule mbwa, haya kula wao, kula wao, kuza yule mbwa kichaa pia, au wafukuza wale jamaa, wakimbia watu wapanda juu ya miti wapi, yeye waangalia tu. Wakishakimbia wale wachache wanaosubiri pale, yeye akizubaa ndio waja wakaa pale kwa watu wachache. Yule mbwa akafa. Alipokufa yule mbwa kulifurika siku hiyo, kumefurika kweli kweli. Akawaangalia wale wanafunzi akamwambia, mata alladhi kana ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yule alikuwa akiamrisha mema na kukataza maovu ankufa. Leo ankuja wa kweli na wasiokuwa wa kweli, hata sijui nani mkweli nani si mkweli. Watu waja tu, waja kusikiliza tu, apokee hadithi tu yende zake. Kitu kama hicho waweza kushangaa kuwa kilitokea kwa mwanawachuoni wa hadithi, kuwa alikuwa akifanya hivi. Sasa nauliza, ingelikuwa leo watu wangemsubiria huyu mtu? Hakuna mtu atamsubiria. Na wazimu bwana. Sasa yatokea haya na wakasubiri na wakasubiri. Sasa tizama mfano wa Imam Adh-Dhahabi rahimahullah. Qala al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, qara'tu ala Mahmud ibn Muhammad ibn Mahmud ibn Abd al-Mun'im ibn al-Maratibi as-Salihi al-Kharaiti al-Asam. Asam sijui niseme nini nieleweke, si kiziwi, yani kuwa ni kiziwi hasikii kabisa. Alikuwa waitwa duko, Kiswahili cha kwetu nafikiri wasema duko, yani sikio lake zito, sio wewe nakuita usikii, kwani wewe ni duko? Ushasikia akina mama wengine wasema hivyo. Duko yaweza kutumika, sijui wazoeleka hapo, watumika kama mtu mzuka mzuka, na wengine watumia kuwa masikio yake mazito. Almuhim, huyu al-Asam mwalimu wa Imam Adh-Dhahabi alikuwa sikio lake zito, yani hasikii vizuri. Sasa waweza kuzungumza kwamba na yeye aweza kuwa sauti yake iko juu, wasemaje? Na wewe wapigia kelele, hakusikii, masikio yake mazito. Adh-Dhahabi asema amesoma kwake hadithi bi aqwa sauti fi udhunihi, yani napiga kelele ndo anisikie, na mimi nasoma. Sasa nasoma kwake napiga kelele ndio, yani aqwa sauti. Unajua mtu sauti yake ile ya juu kabisa ndio mwalimu wake amsikie. Okay, nasikia mtu akwambia wewe ushapiga kelele, hulo kuja nayo hamjaona nyi wazee wale maskini wamezeeka sana, hulo kuja naye nani? Akwambia huyu sahibi yangu aitwa Omari. Ha? Aitwa Omari Ali Omari, yani mpaka aje akuelewe unsema nini. Basi mfano wake ni kama hivyo, yani atakaunyanyue sauti, si kuwa ni mjeuri wewe, hasikii. Siku hizi alhamdulillah kuna zile gadgets zile mtu yuweko kwenye masikio Iweza kutengeneza hivi angalau akasikia, akawa yusikia. Saa nyingine ni kheri, hasa ukipata mke fidhuli, atakuwa yuwasema huko hata habari huna chai, maskini kumbe asikii lolote. Ile siku utanunua kile kidude kile utakitia mmu, ukamsikia mkewe anavyosema huko nyuma, utaambia daktari, njoo njoo, kitoe kidude, nilikuwa naishi na raha, utakuniharibia maisha yangu sasa. Almuhim, mshanielewa. Kuna watu wana masikio mazito hawasikii. Huyu mmoja wao. Al-Imam Adh-Dhahabi yasema kuwa qara'tu bi aqwa sauti fi udhunihi thalathata hadith, hadithi tatu tu nisoma kwake, lakini nimekwenda kusoma hadithi tatu na kelele hizo nilizozipiga, kasoma hadithi tatu kwake na subra akasoma. Sasa shekhe hapa amenifurahisha na kitu kimoja. Baada ya kuyaeleza haya, tumeona hirsi ya salaf. Mwanafunzi aweza kuuliza, sasa kama hatukujaliwa kuwa na wanawavyuoni katika hii miji tunaoishi, nifanyeje mimi ili angalau nipate kufaidika na wanawavyuoni? Sheikh asema idha ta'adhara hudhur durusi alulama, ikiwa sasa imeshindikana huwezi kuhudhuria vikao vya wanawavyuoni kwa sababu kule unakoishi ni mbali, nchi zenu hakuna wanawavyuoni, fastami' ila durusihim almanqulati abra albath almubashir au almusajjala, basi sikiliza zile durusu wanazosomesha imma live wakati wasomesha au zilizorekodiwa. Na mimi nasema hivi, wallahi lau kama mtu atakuwa jad katika talab ilm leo, aweza kusoma zaidi ya anayekwenda kusoma jamiat akiwa yuko chumbani kwake. Bora tu apate mtu atakayempangia aanza wapi aishia wapi. Kwa akaweka salasil za vitabu katika aqida, katika nahwu, katika fiqi, katika usulul fiqi, usulul tafsir na masomo na fani mbalimbali. Ukiingia katika YouTube ukaelekezwa kwa wanaovyuoni wa sunna, utakuta kuwa vitabu vyote unavyovihitajia wewe kuvisoma leo vimesomeshwa vyote. Yani lau kama utafuatiliza makini, watoka na ilmu kubwa sana. Mimi nashangaa, lakini wengi katika wanafunzi leo njia hii hawaitumii kabisa. Maisha yenda tu, maisha yenda tu. Basi hata kwa mwezi kitabu kimoja huwezi kumaliza, kimoja tu angalau ukasema basi wacha nianze kusoma al-usul thalatha chini ya darasa za Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen ashafariki miaka kabla wengine hamjazaliwa. Sheikh Ibn Uthaymeen akifariki wengi wenu hamjazaliwa. Lakini leo waweza kusoma chini ya Sheikh Ibn Uthaymeen leo katika asri hii, wakati yeye ashakufa zaidi ya miaka 20 iliyopita, niseme miaka 26 takriban kafariki Sheikh Ibn Uthaymeen. Kama wewe umri wako hujafika hapo, ujue hukumpata Ibn Uthaymeen, hujazaliwa wakati wa fariki. Kadhalika Ibn Baz, vitabu vingapi amesomesha leo? Kila siku kutoka shuruhat za Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala zachapishwa, zimeandikwa kutoka katika durusa zilizosomesha. Hivi leo wewe waweza kukaa na ukasoma chini ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, na wewe uko Kenya. Lakini tujipangeni. Ukishapewa funguo za ilmu, nenda kasome. Ukishapewa funguo za ilmu, umemaliza mustawayat zako, ushahitimisha upande wa mustawayat, maana yake zile funguo za ilmu unazo. Sasa anza kujipanga, hata kama kwa siku jisali moja, masaa mawili yaweke haya ni kwa ajili ya kusikiliza durus za wanaovyuoni wakubwa. Kisha upange na uwe very serious katika kufuatiliza hii barnamij. Wallahi utafaidika pakubwa sana kwa muda mfupi sana, utakuja kujua mambo mengi sana. Kwa hatuna udhuru wa kusema kuwa ikiwa wanawavyuoni hawako kule ninakoishi nitafanyaje? Sikiliza, ziko darasa zimerekodiwa.
Au nikwambie muhadhara kwa siku angalau umesikiza muhadhara mmoja. Hapa tulianzisha hapa markaz mwaka jana, sijui mwaka juzi, niliwaambia wanafunzi kwa siku moja sikilizeni jalsa ya fatawa Nur ala Darb, fatawa wakati mwasubiri asha, watu wamekaa hapa hawana kazi ya kufanya. Akawa Alakh Abdul Malik yawekea hapa, awekea fatawa Nur ala Darb dakika 20 peke yake, kiasi cha kusubiri chakula kiwe tayari. Zile siku ambazo mwanzo mwanzo nilikuwa nikikaa hapa nikifuatiliza watoto wakaa vizuri, wasikiliza, walioko na madaftari waandika faida. Basi nikienda darasa mjini kule Masjid Aisha ama kule mbele, nikija nakuta wanafunzi wengine wamekaa kule, wamekaa mguu juu, wapiga story, hata habari na ile darasa. Wengine wakaa kule, wengine wakaa kule, habari hawana maulama. Kumbe tuna Bukhari, tuna Muslim, tuna Daraqutni, lakini Daraqutni na Bukhari mazuka ndo wako humu. Yani ile ilmu yazungumzwa pale, yeye habari hana, wala hana haja ya kusikiliza, ambao ni dakika 20 peke yake. Sikiliza, kuna swali litaulizwa, pengine wewe mwenyewe hulijui jawabu lake, ulikuwa utafuta, ukasikiliza ukafaidika, ukazoea kusikiliza lugha ya Kiarabu, ukazoea kusikiliza lugha za wanawavyuoni wanavyozungumza. Sababu kuna watu hajazoea kumsikiliza mwanachuoni, hata akija akimsikiliza, mbona mimi sielewi? Ndio pale utaona mimi naona Aidh al-Qarni azungumza vizuri kuliko Ibn Baz. Utaelewa vipi wewe? Kwa sababu hujazoea lugha za wanawavyuoni, huelewi chochote. Yule mwanachuoni akafanya taaliq moja mbili zikawa zina maana khairun min ad-dunya wa ma fiha, ile faida utakayoipata pale. Lakini hatujazoea mpaka mwanafunzi aweze kusikiliza. Wallahi mimi nishaona hii mujarrab, nishaona baadhi ya wanafunzi asikiliza mpaka umwambie hii si faida, iandike. Amepitwa, hajui kama faida. Kwa nini? Sababu hajazoea, hana mazoea ya kuwasikiliza wanaovyuoni. Sasa tuwekeni muda, hata kama kwa siku mtu anajisali moja nusu saa asikiliza wanaovyuoni, na haswa kwa wale wanafunzi ambao washamaliza mustawayati zao, weka muda, sikiliza, zoea kusikiliza lugha za wanaovyuoni wanavyozungumza ili ufaidike.